Kwa majina naitwa Joseph Asamba. Na Mr. Speaker, nikienda kwa mada ya direct. Mimi ni mtu wa two term.
Lugha anatumia ndio mbele tutamwambia.
Yes.
Unga irudi chini.
Haya, asanteni sana. Haya, mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker, nimeona watu wa one term wako na machungu, na sisi tunawaambia kwamba hatujaanza siasa. Wengine wanaona watajinyonga hapa, wengine nimeona wameanza kuwa wahubiri, wanaomba, bado hatujaanza siasa. Wakati siasa itaanza kutembea Kenya hii, wengine hapa hata watakuwa wanakuja hapa wakilia, naona wako na machungu, sijui Nebukadnezar, sijui nani. Mtahubiri hao watu wote Biblia mtamaliza, lakini Ruto ni two term. Hiyo mahubiri, hiyo kelele haitazuia Ruto kuingia second term. Mr. Speaker, kuna kikundi Kenya hii inaitwa Linda Mwananchi. Nataka kuambia Wakenya namna hii. Linda Mwananchi ikikuja mahali popote, wakaribisheni, wasikizeni. Those people are harmless, they are idealess, they have no direction, they have no political party, they have no candidate. So wale hawa ni kama ule nyoka ametolewa meno, akipita yeye wachana na yeye. Wale wasikizeni, they have no problem. Wakati itafika watapasuka, wengine wataingia, watarudi Linda Ground na wengine wataenda na Gachagua. Mr. Speaker, nikiingia kwa hii maneno yenye wanasema ya kwamba sijui President William Ruto anaongoza nchi vibaya, anawapeleka kwa njia mbaya. Wewe ndio unaenda njia mbaya. Rais Ruto anafanya kazi Kenya mpaka najiuliza hao marais wenye walipita walikuwa wanapeleka wapi pesa zetu? Kwa sababu ukiangalia ile kazi William Ruto ameanza kutandika, ukiangalia affordable housing zinasimama kila kaunti, ukiangalia stadium zinasimama kila mahali, ukiangalia barabara zinasimama across the country, ukiangalia markets zinaenda kila mahali, ukiangalia yani, mimi nashanganga nyinyi wakina Uhuru pesa zetu walikuwa wanapeleka wapi? Nataka niulize watu, wakati wa Uhuru Kenyatta mafuta ilikuwa 159 shillings, hiyo ni petroli, na wakasema kwa sababu petroli iko juu, bei ya chakula itaenda juu. Saa hii mafuta ni 214, lakini unga ni 150, sukari ni 150, kwenda Western ni 1500. Lakini wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, mafuta ilikuwa 159, unga ilikuwa 300, sukari ilikuwa 200, mafuta ya kupika ilikuwa 500. Kwa hivyo President William Ruto amebalance uchumi wa Kenya. Yule mtu ambaye ana compare serikali ya Ruto na serikali ya Moi, wacha niwaambie, hauwezi compare economy ya saa hii na economy ya President Moi. Economy ya Moi huwezi compare na economy ya Kibaki. Economy ya Kibaki huwezi compare na economy ya Uhuru. Economy ya Uhuru huwezi compare na economy ya Ruto. Hata malaika akuje saa hii, hata malaika akuje saa hii, economy ya Ruto itakuwa better than the economy ya yule mtu ambaye atakuja pale mbele. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka kuambia Wakenya namna hii. Kuna wazee ambao wanatusumbua Kenya hii. Kuna wazee wanatusumbua Kenya. Kuna mzee Kenya anaitwa James Aggrey Orengo.
Mlemavu wa akili.
A failure. Na nikisema that wakati watu wake wanasema one term, wakati wanasema kwamba one term, usifikirie niliona akisema watu wakasema one term wakipoint mahali yako.
Madman. Orengo is a madman. Ambulance yetu ndio kwa tumbo yako.
Nikasema ake angejua hii kidole na mpoint yeye ndio one term. Unajua wanafikirianga ati ukisema one term ukimpoint ati unasema Ruto. Hizi one term mingi mingi si ati ni za Ruto. Kuna watu wengine, mtu kama Sifuna ni one term. Mtu kama Orengo ni one term. Mtu kama Gachagua hawa ni quarter term. So hizi one term si ati ni ya Ruto. Ukisikia mtu anasema one term si adui yako. Ukisikia watu wameenda mkutano ya Orengo wanasema one term, yeye ndio wanaambia kwamba Orengo, wewe kule si wewe ni one term. Sasa yeye anafikiria wanasema Ruto.
So hii one term si ati ni ya President Ruto. Ruto huyo ni two term, upende usipende. Uende juu urudi chini. Uhubiri uombe ni two term. Kuna kijana amekuja hapa akasema sijui kuna kanisa la LGBTQ liko Kenya hii. Mimi nikichukua simu yangu nikaanza Google vitu na Google vitu ambazo zitanisaidia kitu ambacho mahali ambapo naweza enda. Yeye ameenda kugoogle ati kanisa ya LGBTQ, alikuwa anataka kwenda kufanya nini?
Nataka kujoin.
Yaani of all the kuna mambo ya SportPesa unaweza Google utafutane, lakini ameenda ku Google kanisa la LGBTQ akaenda huko mpaka anajua mahali liko. Tumeshangaa. Asante sana.
Kuja na mimi. Alafu
Ah ah.